Watoto wako tunakulilia wewe,
Angalia Bwana,
watoto wako tunakuomba Bwana,
angalia Bwana,
ona wanavyotuona kama panzi Mungu, ona wanavyotuona kama vikundi viwili vya wanambuzi.
angalia Bwana, angalia Bwana,
Watoto wako tunakulilia
angalia Bwana,
tumekuwa mateka Bwana, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa,
angalia Bwana, angalia Bwana,
ambao tumewekwa kwenye zamu ya kuchinjwa.
angalia Bwana,
Angalia,
angalia Bwana,
angalia,
angalia Bwana,
tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mawindo, tumekuwa mateka, tumekuwa mateka.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Baba, wanatufanya wanachotaka, hatuna pa kujieleza, hatuna pa kulalamikia.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia Baba, tukilalamika kwamba tunaumia, wanasema ni wakaidi tunaolalamika.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Angalia, amua kati yetu na wao Mungu. Oh, ah, oh. Waswahili wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwa jina hili tulilopewa Mungu, kwamba ni wakaidi, hakika yetu hatutatoka salama hapa, vinginevyo uingilie kati, uamue kati yetu na wao, kwa jina hili tulilopewa Baba, kwamba ni maadui wa serikali. Hakika yetu hatutapona hapa Mungu, hakika yetu uwe ni wewe tu hapa. Jina baya tulilopewa Mungu, kwamba tunapambana na serikali. Kwa sababu hiyo nimepoteza mwanangu, kwa sababu hiyo ninaumizwa na mamlaka Mungu. Lakini jina hili limetokana nini Mungu? Limetokana na kulalamika kwamba hapa tunaumia. Nimepewa jina hilo ili nihalalishiwe mabaya kunikuta, na sasa sijui nini kinafuata baada haya. Watoto wako tunalia, watoto wako tunakulilia Mungu,
Angalia Bwana, angalia Bwana,
tumetengwa na watu wote Mungu, hata walio pamoja nasi ni kwa siri,
angalia Bwana, angalia Bwana,
wanaotunga mkono ni kwa kujificha Mungu.
angalia Bwana,
Tumepewa jina la ukaidi Mungu, tumepewa jina la kwamba ni maadui wa serikali,
angalia Bwana, angalia Bwana,
kwa sababu ya kulalamikia kwamba tunaumia.
angalia Bwana,
Angalia, angalia Baba,
angalia Bwana, angalia Bwana,
Angalia kanisa lako, angalia watoto wako, kila kunapokucha ama kunapokutwa, jamii yote imekaza macho kwetu, ikiangalia itakalotukuta.
Angalia Bwana, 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 angalia Bwana.
Tumekuwa kama kifaranga kilicho jangwani, kikiwa kimezungukwa na vicheche na mwewe wenye njaa kali, Mungu, na kifaranga kiko peke yake. Kila mtu anaona ni miujiza kifaranga hicho kubaki hai. Angalia Baba, haki ya kukuabudu wewe yote wanayo wenyewe, ndio wanaotupangia tukijielezao kwamba hivyo tunamkosea Mungu. Wanasema sheria zao ziko juu ya huyo Mungu. Oh, haki ya kujieleza kwamba hapa mambo hayako sawa. Wanasema ukiwa mhubiri haustahili kujishughulisha na mambo ya ubinadamu, kwani wanasema eti neno siasa halihusiani na mhubiri, wakimaanisha kwamba mhubiri sio sehemu ya jamii, kwa kuwa maana ya neno siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Sasa sijui mhubiri sio sehemu ya hiyo jamii, na tukijieleza wanasema ni ukaidi, na adhabu inayotungoja baada ya hapo ni kuumizwa. Siangalie Baba kufuru zao, sasa wanajiona ndio miungu. Angalia kufuru zao Mungu, angalia Mungu angalia Mungu, angalia, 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 angalia majivuno yao, angalia kufuru zao, angalia mipango yao, angalia mikakati yao, angalia mbinu zao, angalia Baba, sisi tumekuwa mawindo, sisi tumekuwa wakulia, wametupa majina mabaya ili wahalalishe ubaya wao juu yetu. We Bwana angalia, amua katikati yetu, amua kati yetu na wao, toa hukumu yako Mungu we. Tunaomba msamaha ikiwa iko dhambi yoyote tumekutenda iliyopelekea ukaruhusu haya. We Baba, yaone machozi yangu Mungu we, yaone machozi yangu Mungu we, yaone machozi yangu Mungu. Yeah. Angalia.
Mazingira tuliyokuwa nayo ama mazingira ya kupatwa na mabaya ilikuwa yanajulikana kabisa kwamba lazima utapatwa na haya. Ndio maana ilikuwa ni maombi yetu kila wakati kwamba Mungu angalia, Bwana tuangalie, wanao tunakuhitaji sana, tuangalie. Najua siku zote wakati wa kupita mahali pagumu sio kwamba utachekelea. Achana na watu wale wanaokuambia, sasa kama mlijua mnalia nini? Haya, we mwenzangu hukujua na wewe unalia nini? Na wewe siku moja utakuja kulia. Yesu msalabani alipopigiliwa msumari alikuja kabisa, alikujua kabisa nakuja duniani kuokoa ulimwengu. Ila alipopigiliwa msalabani alilia akasema, Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baada ya kuona maumivu ni makali sana. Huyo ni mwana wa Mungu.
Sasa fikiria watu wengine ambao hawajaandikwa vilio vyao walilia kwa staili gani. Mimi nikwambie kwamba nyakati zote unazopitia zilizo ngumu, bado mkono wa Mungu unaweza ukawa pamoja nawe, na wala usikate tamaa kwenye mazingira yoyote. Mimi najua hapa ni mwanzo, yako magumu mengi mbele. Inawezekana maisha yangu yakapotea, ya mzee wangu Mbarikiwa yakapotea, lakini bado Mungu anaishi. Simama na imani. Luka 18 mstari wa 8b ule unasema kwamba je, nikija duniani nitaikuta imani? Ataukuta wokovu? Atawakuta watu waliosimama katika Bwana? Atawakuta watu waliosimamia imani? Au atawakuta watu wanaocheza viduku tu, wanaowaza viduku tu, wanaowaza umalaya tu, wanaowaza sadaka tu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu? Angalia ni njia gani ambayo utachagua kuiishi. Je, akija duniani ataikuta imani duniani?